Mtazamaji, mamia ya familia za Osiri katika kaunti ndogo ya Kisumu Magharibi zilisalia kustahimili baridi usiku wa Jumatatu. Hii ni baada ya mvua kubwa iliyoambatana na mawe ya barafu kunyesha na hata kusababisha uharibifu mkubwa katika nyumba zao na kujeruhi wakazi na hata mifugo. Dhoruba hiyo ambayo ni nadra ilianza mwendo wa saa 10 jioni na iliharibu mali yenye thamani isiyojulikana katika vijiji sita. Mwanahabari wetu ukanda wa Kisumu, Ouko Kusa, alitembelea eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mjane mwenye umri wa miaka 76, Lydia Akinyi, akiwa ameshikilia baadhi ya vitu vilivyoharibika kutoka kwa nyumba yake, anakumbuka jinsi dhoruba ambayo ilianza baada ya saa 10 jioni iligeuza mchana mtulivu kuwa ndoto mbaya. Mawe hayo ya barafu yaliacha mashimo kwenye paa la nyumba yake. Nyumba ya Lydia ni moja tu kati ya karibu 1,000 walioathirika katika vijiji vya Karabok, Kanyamwa, Kamwanda, Kanyajowi na Konyango ambavyo vyote vilikumbwa na dhoruba hiyo mbaya.
Ndio hizi hata hizi zimemwagika maji hakuna hapa. Zimemwagika, zile kuwa kubwa inakugonga mpaka unaumia.
Wakazi wengi waliiambia NTV kwamba walipatwa na hali ya dhoruba. Zefania Omondi kwa mfano alijeruhiwa kichwani wakati mawe ya barafu ilipomwangukia alipokuwa akichunga ng'ombe wake.
Nilikuwa nafunga ng'ombe kwa pen, ndio ikanigonga kwa pen.
Dhoruba hiyo pia ilijeruhi watoto wanne ambao walikimbizwa kwa haraka katika kituo cha afya cha Oberkamoth kwa matibabu.
Wamama walilala nje pamoja na wazee, ng'ombe na kila kitu iliharibika.
Kufikia asubuhi, familia nyingi zilionekana zikiokoa kile walichoweza kutoka kwenye mabaki, wakitarajia kujenga upya makazi ya muda.
Raila mone ywa katenga. Anyang' Nyong'o mone ywa katenga.
Wakazi hao wameiomba serikali ya kaunti ya Kisumu na kitengo cha kitaifa cha kukabiliana na majanga kuingilia kati haraka, kutafuta msaada wa chakula, mahema na usaidizi wa kimatibabu.
Any help from the governor office, from the MP office, and also from our MCS office, because we are now stranded. Even if you can get a rent today, we don't know where we can go.
Ingawa idara ya hali ya hewa ya Kenya ilikuwa imetoa tahadhari kuhusu kunyesha kwa mvua kubwa na dhoruba katika maeneo ya Nyanza, uharibifu mkubwa Osiri umeiacha jamii na uoga mkubwa. Ouko Kusa, NTV.